Hii reli ni mali ya Watanzania na ndio uhalisia, kwa sababu kodi zetu ndio zinajenga reli ya kisasa. Kwa kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli. Kwa hiyo katika hiki kinachoendelea sasa hivi ni majaribio ya mifumo ya umeme katika reli ya kisasa kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo taratibu zilizofanyika, kwanza kabisa wananchi, tunataka kuwatoa hofu wananchi wa Tanzania kuwa miradi hii imeletwa kwa ajili ya kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania na si kuleta madhara kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ili mradi ufanikiwe ni kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anaufurahia huu mradi. Kwa hiyo tumeanza majaribio yetu na majaribio yameweza kufanikiwa vizuri. Engineer wa mitambo ya umeme ataelezea vizuri. Tumeweza kutoa umeme kutoka kwenye grid ya taifa kuleta katika kituo cha kupozea umeme ambacho kinaitwa TPS1, kiko mkoa wa Pwani. Kwa hiyo lengo hasa tunalowaeleza wananchi wa Tanzania, huu umeme kwanza ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama ni mkubwa sana, Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na mkandarasi tumeanza kutoa elimu mbalimbali. Elimu ya kwanza tulianza kuifanya, kwanza tunafanya zile door to door campaign. Tunawafuata wananchi kule waliko, wale ambao wanaoishi pembezoni mwa reli, wale ambao wanafanya shughuli za kibiashara pembezoni mwa reli na hata sehemu za makazi mbalimbali ambayo yanaendelea katika pembezoni mwa reli. Kwa hiyo tumeweza kutembelea mashule kwa kushirikiana na walimu wakuu wa shule mbalimbali zilizopo along the railway line, pembezoni mwa reli. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa jiji, lakini tofauti na mkurugenzi wa jiji, wale watu wake ambao aliowapa maelekezo waweze kushirikiana na shirika la reli. Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri sana.